Nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Samatta na mchezaji mwenzake Simon Msuva kupitia kurasa zao za Instagram wameandika ujumbe kuwaomba Watanzania radhi kutokana na vipigo walivyovipata nchini Misri katika fainali za mashindano ya ubingwa wa mataifa ya Afrika AFCON yanayoendelea nchini Misri. Katika michuano hiyo, timu hiyo ilianza kwa kupoteza dhidi ya Senegali kwa 2-0, kisha Kenya 3-2 na mchezo wa juzi dhidi ya Algeria kwa 3-0. Alichokisema Mbwana Samatta, alisema ilikuwa ni ndoto kila Mtanzania kuona tunashiriki michuano ya AFCON na sote tulifurahi kupata nafasi hii. Tunafahamu Watanzania walitamani timu ifanye vizuri na kufikia mbali. Hata sisi wachezaji hilo lilikuwa lengo letu namba moja, lakini hali halisi imefuta ndoto zetu. Tunawashukuru mashabiki wote waliotuunga mkono katika kipindi chote kuanzia maandalizi hadi leo. Na waomba mfahamu tu kuwa hili lilikuwa darasa tosha kwetu sote. Ulikuwa ni wakati wa kila mmoja wetu kwa nafasi yake kujifunza kitu. Alichosema Msuva naye ni hichi: habari zenu wa Tanzania kwa ujumla, poleni na majukumu ya kujenga taifa. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru watu wote waliokuwa wanatusapoti na kutuombea toka tulipoanza mpaka hapa tulipofikia. Haikuwa kazi rahisi, ila juhudi zenu na zetu kwenye maombi. Pia napenda kuwaomba radhi wa Tanzania wote niliowakwaza namna moja ama nyingine. Naomba muendelee kutuamini na kutuombea. Tulipotoka ni mbali, lazima tushukuru tulipo. Pia tunatoa pongezi na shukrani za dhati kwa wanahabari wote, viongozi na wachezaji wenzangu kwa kushirikiana vema mpaka tulipofika. Asante sana, msichoke kutuombea na kuwa nasi katika nyakati zote. Kwa habari mbalimbali za michezo kitaifa na kimataifa, unaweza kusubscribe J19 TV. Karibu.